Shetta brother, mambo ni aje?
Kwema kaka.
Bana, way back niliona ile picha yako ile bana.
Hivi. Tulipotoka na tulipo. Mambo vipi kaka?
Shwari, kwema kabisa.
Kwema kaka.
Ile picha ukiona unakumbuka nini?
Njaa. Njaa.
Njaa kweli eh?
Mm. Ilikuwa ni
Ilikuwa mwaka gani ile?
Oh, miaka 10, 11 iliyopita.
Pale ulikuwa kwenye nani? Misifa nani?
Pale bado pale sasa nishapata pata nyama. Pale hata na wimbo wa kwanza Nimechokwa ile ndo niko pale.
Pale unaimba kwanza? Sema ulikuwa modo sana.
Kaka, kama yule aloact Captain Phillips yule, unajua ile movie ile. Niambie kaka, mambo?
Narudi kwako. Mara mwisho tulikutana kwa Shishu ukaniambia kuna kitu na kinakuja kutoka kwa Shetta. Ni nini labda ulikuwa?
Program nyingi, kwanza kwenye mambo ya kijamii, lakini pia kwenye muziki wangu pia. Na EP inakuja very soon, lakini kwenye mambo ya kijamii as a Sawa NGO yetu tunaleta program mbalimbali. Especially mashuleni anakuja, hilo tutazungumzia siku tukiwa tuna launch. Inaitwa Sawa Clubs for Safe Schools. Kwa hiyo yeah, tunapiga kijamii, tunakuja kwenye muziki, mambo yaende, tunachanganya kote.
Kwenye muziki unakuwa umerelax sana hivi, yani kama una njaa.
Hamna, tunafanya kazi. Tunafanya kazi. Hamna, bado tuna njaa. Njaa ziko.
No, si hailingani.
Sasa hivi Njaa zipo.
Njaa zinatofautiana. Relax sana.
Njaa zipo kaka.
Wanaosema kwamba umerelax mambo yako super, ikoje hii?
Sijui wao wanaangalia nini, lakini mimi naona bado njaa ipo na tunapambana. Bado nipo kama mpambanaji, umeelewa? Sijui wao wanaangalia vipi. Nimeona jana kuna article inatembea, kuna mtu anaitwa Kigogo kaandika wanasheta na maisa na kwenye makampuni na mzee wangu na nini na nini. Naona labda ni khairi tunaombeana, lakini sasa vitu kama hivyo labda watu wanavichukua chukua, wakiona leo na Range, kesho na Discover, kesho na Benz, umeelewa? Ukiposti watoto wanacheka, umeelewa? Lakini bado tupo katika kupambana. Yeah.
Kumbe ile ni issue ni kweli una hisa?
Hapana. Si, nimesema story. Sasa hizo ni story. Tusiziendeleze story. Niambie.
Okay. Unavyoona picha kama hizo wewe zinakupa picha gani?
Ni dua hizo. Kwa unazikubali? Ni dua. Unakubali? Si watu wanakuombea dua. Yeah.
Okay. Umekuwa sana ukiwa kwenye ile project yako ya Sawa, ambao kuna ukatili wa kijinsia na nini umekuwa ukipambania huko. Labda hali ikoje? Lakini kwa upande wa wasanii.
Kwanza hali ya ukatili ipo, ukatili uko mkubwa na serikali ina mpango kazi wa taifa unaitwa MTAKUWA. Mpango kazi wa taifa wa kupinga ukatili wa ukatili wa wanawake na manyanyaso dhidi ya watoto. Na serikali imepanga kupunguza at least 50% ya mambo ya ukatili mpaka ifikapo 2022. Na 2022 ni kesho. Tuta review tuone kwa asilimia ngapi je imeweza kufanikiwa huo mpango. Lakini bado sisi kama mashirika na mataasisi tunaiunga mkono juhudi serikali inazofanya katika kuhakikisha tunapunguza mambo ya ukatili wa kijinsia. Na sisi kama wasanii ulivyosema tujiunge, tusupport, kwa sababu sanaa ni njia kubwa katika kufikisha ujumbe. Kama sisi shirika letu we use art to create awareness and changing mindset za watu kwenye mambo ya ukatili. Kwa hiyo tunapoitumia sanaa vizuri tunawafikia watu wengi kwa pamoja. Kwa hiyo ni fursa nzuri kuitumia sanaa na wasanii kwa ujumla kuihubiri hii tasnia ya mambo ya ukatili especially kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo sisi kama Sawa tupo tunapambana, na sasa hivi tunaenda kwenye mashule tunaanzisha kitu kinaitwa Sawa Club for Safe Schools. Umeelewa? Shule salama zinatakiwa ziwe. Juzi nimeposti kuna mtoto amepigwa sana na shule moja, sitaki kuitaja kwa sababu mambo yashaenda vizuri. Mwalimu amefukuzwa nimesikia na nini, lakini kwa sababu ya nguvu ya sanaa, mimi kuposti na watu wengine. Kwa hiyo lazima tukiitumia mitandao vizuri tutajenga jamii ambayo iko salama mashuleni mpaka kwenye jamii. Yep.
Unadhani wasanii mpaka walipwe ndio waweze kutatua ama kushiriki kwenye kutatua matatizo mengi ya kijamii ambayo unakuta yapo mpaka mlipo?
Kama Sawa is a non-profit organization. Mimi najitolea na watu wangu. Tunajitolea. Mimi jamii imenisaidia miaka 10. Mimi nafanyia nini jamii?
Ambao wanafikiria hivyo, labda una wito gani kwao?
Wajitoe. Tunakufa kaka. Tusaidie jamii. Tujiandalie.